Naam, mtazamaji bwana, leo tuko na bidada huyu hapa ni mrembo ambaye amepitia vitu vingi sana katika maisha yake. Tunaweza kusema kwamba changamoto zimekuwa ni nyingi mpaka hapa alipofikia leo hii. Ukimtazama unamuona kabisa kwamba ni mtu ambaye mambo safi, lakini maisha yake hayakuwa hivi hapo mwanzoni. Ni kwamba amehaso sana, na katika hustling zake ni kwamba amejiingiza mpaka katika vyama kama vile FREEMASON ambavyo kwa namna moja au nyingine vimemletea manufaa. Leo atatusimulia story ya maisha yake. Tumezungumza pia na ndugu, jamaa, marafiki, mama yake mzazi, kumekuwepo na uhasama kati yao, lakini yote hayo utafahamu kadri ya unavyozidi kufuatilia kisa hiki. So yeye mwenyewe atatuelezea anaitwa nani, ana umri gani, amezaliwa wapi na maisha yake hapo awali yalikuwaje. Naam, dada, habari za sasa hivi?
Salama.
Naam, unaitwa nani? Labda ungejitambulisha, unaitwa nani, jina, umri na sehemu ulipozaliwa, background yako iko.
Kwa majina naitwa Zulfa Abdalla. Mimi ni mzaliwa wa Moshi, kijiji cha Malango.
Kwa sasa hivi una umri gani?
Sasa hivi na miaka 28.
Naam, watu wangependa kufahamu zaidi kuhusiana na historia ya maisha yako, the way ilivyo hapo awali, maisha yako yalikuwa vipi mpaka sasa hivi hapa ulipo?
Kwanza si tumepitia changamoto kubwa sana toka nikiwa mdogo nasoma hadi nikaja kumaliza chuo kikuu. Tumepitia maisha magumu sana, yaani tulikuwa tunatia aibu mtaani hivyo, yani maisha yetu yalikuwa magumu.
Naam, labda kwenu mlibahatika kuwa wangapi na familia yenu ilikuwaje? Mlikuwa na wazazi wote wawili au yatima? Na maisha yalikuwa vipi magumu?
Okay, tumefanikiwa kupatikana watoto wanne, mmoja wa kiume, watatu wa kike. Mimi ndo mtoto wa kwanza kwetu.
Kwa hiyo na wadogo zako hapo watatu.
Yeah, wapo nyumbani.
Hebu tuelezee hapo awali kabisa maisha yenu yalikuwaje?
Kwanza wazazi wangu walikuwa hawana kazi yoyote, tulikuwa tunaishi kwa shida sana. Mimi nimesomeshwa na mamangu mkubwa kwa sababu wazazi wangu walikuwa hawana pesa ya kunisomesha mimi. Kuna kipindi hadi nilikuwa nakata tamaa nikiwa darasa la tano, nikawa yani nataka tu hata niolewe kwa sababu sina yani nachokifanya katika dunia hii, kwa sababu ni shida, kula tu ni shida. Mamangu mkubwa akawa ananisaidia yaani kunitia moyo, ananiambia soma mwanangu, mimi nitakuwa nakusaidia kwenye ada na mengine mengi madogo. Hivyo nikawa na siku moja na nilikuwa natoka shuleni, nakumbuka nikakutana na mama fulani hivi mtaani anauza mama ntilie, nikamwomba chakula, nilikuwa na njaa kweli. Nikamwomba chakula pale, akaniambia nakupaje chakula hujafanya kazi? Kaenda pale nikaosha vyombo, nilivyoosha vyombo akanipa ukoko. Ule ukoko nilikula kidogo, mwingine nikaweka kwenye mfuko nikawapelekea dogo zangu. Sasa ule ukoko hata hukutosha, wote wakala na wazazi wangu, kwa sababu sisi tulikuwa na maisha duni sana, ambayo ina maana kwamba alikuwa anatia hata huzuni, kwa sababu tulikuwa tunatengwa na ndugu, marafiki na jamaa pia.
Kwa hiyo maisha yenu yalikuwa ni duni kiasi hicho, yani kwamba wewe ulikuwa unajituma kufanya kazi ndogo ndogo ili upate chakula kwa ajili ya kuwapa wadogo zako.
Yeah, ilikuwa ni mpaka mimi nasoma chuo kikuu nimesomeshwa na mamangu mkubwa kama nilivyoelezea awali. Nimesomeshwa nikafika chuo kikuu, yani mimi maisha yangu kabla hata sijafikia hata darasa la saba, yani nimeanza kujua kazi nikiwa mdogo sana. Naenda kule nalima, napewa hela 2,000, lakini naona kama ni hela kubwa sana kwangu, sababu hiyo 2,000 tunanunua hapo hata viazi vikuu, viazi vitamu tunavijua, tunanunua pale, tunainjika, tunakula asubuhi, mchana, jioni. Kwa hivyo yani maisha yetu yalikuwa magumu hivyo.
Naam, kwa upande wa elimu yako umesoma mpaka chuo kikuu, mamako mkubwa ndo aliyekusaidia. Je, wazazi wako walishindwa vipi labda kukuendeleza wewe kielimu mpaka mamako mkubwa akaamua kukusaidia?
Kwa sababu kwanza wazazi wangu hawana kazi. Wazazi wangu hawana kazi, ila mamangu mkubwa anajiweza kwa namna hii au nyingine, ana duka lake na ana watoto wake pia wamesoma soma, kwa kama uwezo wanao, ila tu ndo ile hawezi kutuchukua sisi wote kwenda kukaa kwake, itakuwa ni ngumu.
Kwa hiyo ina maana kwamba mamako mkubwa aliamua kuchagua wewe. Kwa nini amekuchagua wewe na sio wengine?
Kwa sababu mimi kwanza ndo nilikuwa nishatangulia kuingia shuleni, wadogo zangu walikuwa bado ni wadogo, hawajaingizwa shuleni. Kwa akaona bora nichukue mimi, maana alivyonichukua kabla wale hawajaingia shuleni. Baada ya kuanza kunisomesha wale wadogo zangu hawajasoma kwa sababu hatukuwa na msaada wote, kwa sababu mamangu mkubwa hata kama ana kijifedha lakini hawezi kutusomesha wote wanne. Mimi nilisomeshwa na mamangu mkubwa mpaka ananipeleka shuleni. Nakumbuka siku moja akaniambia, mwanangu, nakusomesha ili uje kuwasaidia wadogo zako kwa baadaye. Kweli nikasoma, nilivyosoma, nimefika hadi form 4, akaniendeleza, sikukata tamaa, akaniendeleza nikasoma hadi chuo kikuu. Nimesoma lakini sikuweza kupata kazi kwa huko nyumbani. Hivyo.
Kwa hiyo ulisoma mpaka chuo na ajira ulikosa. Sababu hasa ni nini? Yani umekosa ajira wakati elimu unayo?
Kwa sababu ajira ilikuwa ngumu, kwa sababu kwanza nakumbuka kuna siku moja nimeenda kwenye ofisi za, nilielekezwa nenda sehemu fulani, ukienda na vyeti hivi na hivi utapata kazi. Nimeenda nikamkuta kaka fulani hivi, ila simkumbuki jina lake anaitwa nani hivi. Nilimkuta nikampa vyeti vyangu, akaniambia uko vizuri, lakini pale akaniomba namba zangu, kumbe nashangaa anaanza kunishika na kama anataka yani kunifanyia kitu kibaya, nikampush, nikamwambia wewe mbona unanifanyia hivi pale ni akaniambia toka hapa kama huwezi kukubali masharti yangu, akanifukuza. Kwa nikawa nimekosa kabisa ajira na msaada wote wa kuajiriwa.
Kwa hiyo hizo ndo changamoto ambazo umekutana nazo.
Yani nimepitia changamoto kubwa sana.
Na labda hiyo ilijitokeza mara moja au ni mara nyingi kiasi kwamba mpaka ukaona ukakata tamaa ya kutafuta ajira tena?
Mimi naona kwamba labda ni kulikuwa na mchezo, kwa sababu nilielekezwa tena sehemu nyingine, nikaenda tena nikakuta tabia ndo hizo hizo, ila huyo hakunifanyia ofisini kwake, bali aliniomba namba. Mimi najua siku moja akaniita njoo kwenye hoteli fulani, mimi nikajua tunaenda kuzungumzia kuhusu masuala ya kazi. Nimeenda pale nashangaa anaanza kuniambia kuna room fulani nimelipia. Nikamwambia room ya nini? Wakati mimi najua nimekuja kuongelea kuhusu mambo ya kazi. Akaniambia hapana, ukikubali ombi langu tu mimi nakupa kazi. Nikakataa kwa sababu mimi mambo hayo nilikuwa siwezi, kwa sababu mimi kwanza kwetu tuna yani ni watu wa dini sana, hususan babangu nini, yani tumefunzwa kwenye maadili sana. Kwa nikawa siwezi kufanya mambo kama hayo, nikakataa, nikaondoka. Kwa ndo msaada wangu ukaishia hapo, sikuweza kufanikiwa tena kuajiriwa.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho sasa familia inakutegemea, wadogo zako, wazazi na hata mamako mkubwa aliyekusomesha pia alikuwa anakuangalia wewe kwa ajili ya kusapoti familia yenu, kwa sababu ulisomeshwa kwa dhumuni hilo. Reaction yao ilikuwaje baada ya kukuona wewe hujapata kazi bado, na wao walikuwa tayari wanahisi kama vile wewe ndio ungekuwa mkombozi wa familia?
Cha kwanza, yani mimi nilikuwa na maisha fulani hivi, yani kama yale ya uoga. Kufanya kazi kwa mfano kama mama ntilie, nilikuwa naona aibu sana. Kwa sababu kwanza nilikuwa ni, yani sijui sana nisemeje. Kwanza nilikuwa na uoga sana, nakumbuka siku moja nimekaa, nikawaza leo naenda nikatafute kazi hata ya mama ntilie. Nikaenda, nilivyoenda, kwanza watu wanajua mimi nimesoma, si unajua mambo ya kijijini, wanajua mtoto fulani hivi na hivi. Kwa hiyo nikawa naona aibu kwenda, alafu mimi nimesoma hadi chuo kikuu leo naenda kufanya kazi ya ajabu, nikawa naona aibu. Nikaenda pale nikaomba kazi, wakaona kama nawakejeli kwa sababu wanajua kwanza mimi nina elimu nini. Nikaenda pale nikafanya kazi siku moja, nikashindwa kwa sababu naona ile kazi ni ajabu sana, mara utukanwe, mara ufanye hivi, sijui nini, mambo ya ajabu yani nikashindwa. Nikaondoka bila kupewa hata mia. Nikaondoka, maana niliondoka muda ukiwa bado.
So baada ya kupitia vyote hivyo, labda maisha yako yalikuwaje yani kwa ujumla, yani baada ya kukosa kazi, ajira kama hizo, unapata ajira kama hizo ndogo ndogo, lakini zinakuletea pia changamoto. Maisha yako yalikuwaje kwa muda huo?
Yaani maisha yangu yalikuwa ni magumu, nakumbuka nikamkimbilia mdada nani kakaangu mtoto wa mamangu mkubwa, maana yeye ni mwalimu. Nikamwambia kaka, naomba unisaidie. Cha kwanza aliniambia wewe ni mtu mzima afu hauna simu, unaishi vipi? Akaninunulia simu, simu fulani hivi kidogo cha Tecno cha smartphone.
Alivyonipa ile simu akasema sasa kama umeshindikana pale nilipokuelekeza sijui na nini masuala ya kazi kama imeshindikana, maana mimi sikumwambia kuwa amenifanyia kitu fulani. Nilimdanganya tu pale nimeshindwa, nimeambiwa nisubiri subiri. Alivyonunulia simu karudi nyumbani, nimekaa kama miaka 2 of course. Kwa siku moja nimemwona mtu yani kama jina limekuja kama la rafiki yangu, nikamtaka. Nilivyomwomba urafiki akakubali, alivyokubali akaja Messenger akaanza kuchati, wewe si ni mtu fulani? Nikamwambia ndio, kwa sababu sura yangu ilikuwa bado haijabadilika, kwa sababu mambo ya kijijini, kwa mambo ya lotion lotion nilikuwa sijui nini. Okay, akaniambia naomba namba yako, nikampa namba. Nilivyompa namba akaniambia njoo da, unafanya nini kijijini? We mtu mzima bwana. Nikamwambia mimi sina, yani unavyoniona hapa hata toka mchana mimi hata chakula sijala. Akanitumia kama 250,000. Alivyonitumia ile 50,000 nikafanya kama shopping ya kununua vyakula ndani. Babangu akawa na wasiwasi, wewe mtoto umetoa wapi hela yote ya kununua chakula? Nikamwambia, nikamdanganya baba, nimepewa na rafiki yangu, nikamwelezea, akanipa 50,000. Sikumwambia kama kanitumia nauli. Nilivyonunua pale chakula, lakini hapo mawazo yangu yote najua hapa nikamwambia baba kuwa anasafiri hatokubali. Nikapaki hapo nguo zangu chumbani, nikaweka uvunguni begi. Nilivyoweka begi uvunguni asubuhi saa 11, nikamwambia bodaboda, nilikuwa na namba ya bodaboda, nikamwambia njoo hadi sehemu fulani, tukakutana barabarani. Nikapanda bodaboda nikaenda hadi stendi, stendi nikachukua gari hadi Dar.
Kwa nini uliamua kufanya maamuzi kama hayo ya kutoroka yani nyumbani? Kwa nini ukusema kwamba mimi nataka niende Dar es Salaam, labda rafiki yangu ameniambia niende, atanisaidia vitu vya hapa na pale?
Kwanza babangu mimi, yani kitu alichokuwa hapendi ni mwanawe kuzurura au kufanya mambo ya ajabu. Kwao niliona vile nikimwambia kuwa anasafiri na wakati anajua kupata ajira, niliambiwa kaa kwanza tutakuita. Sasa pale niliona bora nitumie maamuzi ya kutoroka kuliko kumdanganya baba nimepata kazi sehemu fulani, ikawa yani namkosea. Nikaamua kutoroka. Nilivyofika Dar nikakutana na rafiki yangu akanipokea, lakini kwanza nilivyofika tu nikamwambia kwa ni rafiki yangu umeolewa, nikaanza kumuuliza, akawa anacheka, unaona. Akaniambia hamna, sasa hivi maisha ni kupambana, ukikaa kaa kijijini utalala njaa na utakufa na njaa pia. Na kaambia mbona lakini yani sikuelewi maisha yako yamebadilika ghafla, yani kwanza na gari la yani gari nzuri sana, yani kwanza mapete anayovaa ni nguo, jumba zuri la kifahari. Kaingia ndani nikakuta yupo yeye na mtoto wake hivyo, akanikaribisha ndani, tukaanza kuzungumza, nikamwelezea ugumu wa maisha yangu hivyo.
Na labda yeye alikuwa anaonekanaje, kama umesema kwamba alikuwa na magari na nini, yeye alikwambia kwamba kuna kazi anafanya au ni kipi hasa kimemfanya yeye maisha yake yamebadilika au yamekuwa hivyo, amekuwa na mafanikio katika maisha yake kama ulivyomuona? Hebu tuelezee maisha ya rafiki yako na wewe mwenyewe ukiwepo pale.
Maisha yake kwanza ni mazuri. Nilivyofika alinipokea vizuri kwa ukarimu rafiki yangu, maana alikuwa yani ni watotoni tumesoma naye, yeye alitangulia japo kuja mjini hivyo yani. Alivyonikaribisha ndani, nilikutana na mwanaye wamekaa pale, wapo wawili tu ndani. Nikamwambia rafiki yangu, mbona maisha ni mazuri, unafanya kazi gani? Akawa tu anacheka, haniambia, anasema tulia mdogo wangu, wewe unaharakia nini? Ushafika kwangu, kuwa na amani. Basi mi nikawa natulia, ila mi najaribu yani kuwa na wasiwasi. Kwanza atoke, ananiambia kuwa atoke, yaani mi najua yani mtu akiwa na kazi anatoka asubuhi, mi anaenda kazini, labda jioni anarudi, lakini yeye anatoka yani muda ambao yani anajisikia mwenyewe, unaona. Kwa nikawa namuuliza rafiki yangu, mbona hata kazini uende, lakini unakula vizuri, maisha yako mazuri. Ananiambia we kaa kwanza, tulia, kwani una wasiwasi gani? Si upo na mimi, tulia. Kawa namwambia rafiki yangu sawa, lakini ungebidi na mimi unielekeze nifanye kazi. Anasema kwa sasa hivi itakuwa ngumu kukutafutia kazi kwa sababu we kwanza hujazoea mji, tulia kwanza uzoee zoee mji kwanza. Kaambia sawa. Siku moja tumekaa hapo tunakula, Akaniambia, nikaa yuko busy ana chat. Nikamuuliza kwa nini una chat muda wote, kula kwanza? Ananiambia ujue mimi kuja kwanza ujue simu ndo hela zangu. Yaani tunaona mimi naishi maisha mazuri lakini hela inatoka kwenye simu. So kaambia hela inatoka kwenye simu bila wewe kufanya kazi. Akaniambia hata mi kazi ninayo lakini lazima hela ipitie kwenye simu. Nikamwambia sasa ni kazi gani? Akaniambia utajua, ila subiri kwanza, kaa kwanza mimi nitakwambia. Hivyo akawa ananificha. Akawa ananiambia, ila mimi nikawa na wasiwasi. Maana najifikiria sana, kwani mimi niwe nahudumiwa na mwanamke mwenzangu ana maisha mazuri, afu mimi familia yangu inanitegemea, yani nikawa tunaona aibu. Unaona? Jua kuhudumiwa na mwanaume hata yani laiti ungekuwa ni wewe unahudumiwa yani na mwanaume mwenzako, lazima itakupeni kwa kiasi fulani, kwa sababu wewe kwanza unategemewa na familia, wadogo zako, unaona utakuwa unaona aibu. Kwa mimi nikawa naona aibu, yani sometimes anakuja ndani, siku moja tumekaa, nipo chumbani kwangu mwenyewe, anakuja ananiletea mavazi. Yaani kwanza nikiangalia mimi na yale mavazi hatuendani kabisa, unaona. Kwanza mimi ni mtu wa yani wa sijui hata nisemeje, yani wazi ya chini sana kuvaa mavazi ya gharama mazuri, unaona. Yaani kwanza sijui hata nitatoka nje, yani nitajitazama vipi, naona aibu. Akanipa nguo analazimisha vaa nguo, unaona. Nikavaa ile nguo, kweli nilipendeza, najisifia mwenyewe nilipendeza. Basi tulivyovaa tukatoka out. Tulivyotoka out kidogo tumekaa tunakunywa, namuuliza dada, niambie rafiki yangu, asijue kufichana kitu chochote, naomba uniambie ukweli, unafanya kazi gani? Akaniambia mbona unakuwa na wasiwasi, au unadhani mimi naweza nikakupeleka sehemu mbaya? Nikamwambia hapana, hauwezi kunipeleka sehemu mbaya, mpaka umenileta huku ni heshima kweli. Mimi nashukuru Mungu umenileta huku, nakula vizuri, navaa vizuri, ila naomba tu niambie. Akawa anacheka ananiambia, sasa wewe rafiki yangu, mdogo wangu, nikikwambia utaweza kutunza hii siri hata wazazi wako usiwaambie? Nikasema siwezi kuambia na kuwa pia. Akaniambia ni ngumu kuamini kwa sababu hata mama yako mwenyewe anaweza kukusaliti. Kwa nini wewe ni kuamini kirahisi rahisi? Unaona? Nikawa namwambia mimi siwezi kumwambia mtu, unaona? Pale simu yangu ikawa inaita, tukaenda tumekata pale mazungumzo, babangu ndo alikuwa ananipigia. Ananiuliza mwanangu umefika huko lakini simu upigi huku, unajua hali yetu ilivyo. Yaani akiniambia ile ilivyo nakumbuka kweli maisha ya nyumbani ni magumu, nalia pale, ananiuliza unalia, nikamwambia hivyo, yaani natamani hata mimi nijishughulishe niwe na kazi, nihudumie familia yangu. Umeona? Akaniambia kwani hawajala? Nikamwambia licha sio kula, atakula leo hata kama ukiwatumia hela watakula leo, lakini kesho yake hujui watamka vipi. Tukaondoka nyumbani, tukaondoka, lakini mimi bado maswali yangu yapo pale pale. Anafanya kazi gani huyu? Unaona? Nikawa tu namuuliza, ananiambia wewe kwani una wasiwasi na mimi? Mimi mkua basi na amani. Akaniambia je.
Sema kwamba umepokea simu kutoka kwa baba, na tukikumbuka hapo awali ni kwamba ulitoroka nyumbani, uliwanunulia tu mahitaji ya muhimu muhimu ukaondoka bila kuaga, kuja mjini kutafuta maisha ukidhania kwa wasiwasi ya kwamba ungezuiwa na baba kuto kuondoka. Je, baada ya kufika mjini yeye akafahamu kwamba uko mjini tayari, reaction yake ilikuwaje?
Kwanza nilivyofika, kwanza simu yangu ilikuwa haipatikani. Nilizima kwa sababu najua hapa sina cha kueleza. Nilivyozima simu, nimekaa kama mwezi mzima. Ila roho inaniuma kweli kwa sababu najua hali ya nyumbani ilivyo ngumu, maisha magumu. Najua sasa hivi wadogo zangu watakuwa hawajala labda hivyo. Kwa siku moja tumekaa pale na shoga yangu, ikabidi niwashe simu. Nikasema ngoja leo niwashe simu na mimi hata niji selfie. Kasha bahati nzuri na mbaya baba akanipigia. Aliponipigia pale kwa ndo mazungumzo yetu akawa yameisha. Tukarudi nyumbani pale nikaanza kumhoji nini namuuliza. Akaniambia ina maana uniamini rafiki yangu nini nini. Pale ikabidi babangu tena anipigie. Unaona alivyonipigia nikapokea. Nilivyopokea maana nilitoka nje na ndani. Nilivyopokea pale ananiambia mwanangu, umechukua maamuzi gani? Kwanza niambie uko wapi? Anaongea maneno yani kwa mfululizo, hanipi nafasi kuongea. Unaona amepanic. Namwambia baba nipe muda na mimi niongee. Na nimeamua kutoka yani kimaisha ili mradi nije niwasaidie hata wadogo zangu kwa baadaye. Unaona?
Pale nikamweleza nini nini, nikamweleza pale mambo kibao, kwa sababu tuongea mambo mengi, hata nikiamua kuelezea hapo itachukua muda kidogo. Akawa amenielewa pale, nikamuuliza mmekula? Akaniambia hatujala kwa sasa hivi, chakula ulichonunua chote kimeisha, hamna ndani chakula nini. Wadogo zangu wako wapi? Wadogo zako hata sijui wameenda wapi toka asubuhi, alikuwa sijui ameenda mtaani nini kutafuta chakula. Hiyo iliniuma sana, nikaenda nikamueleza rafiki yangu, mpaka sasa hivi wadogo zangu hawajala, alafu mimi hutaki kunitafutia kazi, naomba basi please, chonde chonde, naomba unitafutie kazi ili mradi niwasaidie wadogo zangu kutoka kwenye yale maisha. Alivyoniambia pale akanipa kama 100,000. Akaniambia mwatumie kwanza, mimi kazi nitakuelekeza. Nikamtumia, nilivyomtumia pale akaniambia mbona hela nyingi sana kwa muda huo ulioenda, na maana ushaanza kupata hela nyingi hivi. Mbona baba akawa ananitilia wasiwasi. Kaambia hamna baba, usichukulie hivyo nini, kamdanganya danganya pale, japo naumia maana uongo mwingine utakuja kuniletea matatizo. Nilivyomwambia vile akawa ameridhika, si unajua afu maisha magumu, afu ukipata hela pale unagombeza kidogo kwa umesahau, kwa sababu unajua na hela. Basi tukawa tumemaliza pale, nimekata simu, tumeingia ndani, nikamkuta anabeba pocha anataka kutoka. Nikamwambia naomba basi kwanza uende pale au unaenda twende wote unitafutie kazi, maana ilikuwa kama mchana. Akaniambia mdogo wangu kazi ipo, ila cha msingi huwa na kifua tu cha uvumilivu, unaona, cha kuto yani kulopoka lopoka, hata wazazi wako tu siwaambie. Nikamwambia kazi gani hata wazazi wangu wasijue? Unaona, akaniambia msubiri kwanza, nina haraka. Akatoka bila hata kuniambia. Alivyoondoka pale, yani nikawa na wasiwasi kwanza, naogopa ndani, niko peke yangu, mtoto katoka yupo shuleni boarding, niko peke yangu, bonge la mjumba, naogopa kwa sababu sija kukaa kwenye jumba kama lile peke yangu, naogopa. Naogopa, ila kuna mfanyakazi, lakini mfanyakazi alikuwa ametoka, basi nimebaki mwenyewe, naogopa, natamani hata nitoke nje, nje ndio hivyo, hamna jumba karibu, basi naogopa. Unaona, nikampigia simu, simu apokee, akarudi mida kama saa 12 jioni. Akaniambia mdogo wangu, naomba tukae hapa. Umeniuliza sana kwa siku nyingi na kuficha. Naomba tu yani unihakikishie kwamba hautosema. Nikamwambia wallahi mimi sitosema, nikawa na pia miungu yote nakwambia sitosema. Lakini pale akawa bado hajaniambia kazi anayoifanya, unaona, nikawa na wasiwasi. Basi niambie, umeniuliza mimi najua, basi umepata kazi, unataka kuniambia kazi fulani. Unaona, akaniambia basi kuwa na moyo ili nikuamini, au nitafanya vipi ili nikuamini? Nikamwambia niambie nifanye chochote ili uniamini kwamba sitosema. Unaona, akaniambia kuna kazi, ila mimi mpaka siku twende kule uione hiyo kazi. Nikamwambia kazi gani? Kama ni nzuri mimi nafanya, ni ili mradi iwe kazi naingiza hela, kipato ambacho kitasaidia ni familia yangu kuwa wanakula na vaa hivyo. Akaniambia sawa, lakini kwa masharti. Nikamwambia masharti tena? Ndio. Inatakiwa kwanza nikupe pete uvae. Nikamwambia pete, pete tu naomba nivae. Akaniambia usichukulie simple. So pete ya kawaida kama unavyochukulia 100 nini. Kwa sababu mimi najua ni maisha yake hawezi kununua kitu cha 1000 nini. Nikajua pete labda ya dhahabu, almasi. Akasema pete nakupa uvae, lakini sikupi mimi kwa mikono yangu. Unaona, nikamwambia yani nataka nipe nani? Unaona? Pala akaniambia basi kaa utulie kwanza, usiniulize ulize maswali. Nitapanga siku au muda tutaenda. Unaona? Sasa nikawa tumekaa karibia wiki inaisha, siku zinaenda tu. Haniambia sasa mimi pale aliniambia nisimfuatilie fuatilie tena kumuuliza, japo nakula navaa lakini moyoni naumia, unaona? Basi nakumbuka kama siku ya Jumamosi nimekaa, amekuja ameniambia leo kuna mtu nataka nikuunganishe naye. Nikamwambia mtu niunganishe naye kwenda kazini au? Akaniambia hamna, kuna mkaka anataka afanye nini, aje hapa kuchukua, mwende mkazungumze. Nikamwambia mimi na mkaka wapi na wapi? Unaona? Yaani ikawa kama maisha fulani hivi, yani anataka nijengee labda mimi nikawa nafikiria labda ni kwenda ni labda hata kujiuza nini, mimi nikafikiria hivyo, yani kazi ndo anayoifanya. Kumbe mawazo yangu tu yalikuwa hivyo, yani sio hata kujiuza, lakini kumbe huyo mtu ndo alikuwa anakuja pale ili anichukue anipeleke kwenye hiyo kazi yake.
Umesema kwamba kuna kaka amekuja akakuchukua kwa ajili ya kukupeleka kwa ajili ya kwenye hiyo kazi yenyewe. Nini kilitokea baada ya kukuchukua na kukupeleka huko na ni wapi?
Alivyokuja, alikuja hadi nyumbani lakini hakuingia ndani. Pale alivyofika nje ya geti akampigia rafiki yangu simu akamwambia mtoe, mimi nishafika. Nikavalishwa pale nguo kigauni fulani hivi kizuri chekundu, ni kizuri of course. Nilivovaa pale hiyo nguo akaniambia sawa, chukua hii pochi. Nikachukua pochi, nikaweka simu yangu, nikakanitoa. Nikaondoka, nikapanda kwenye gari tukaenda, kwa sababu hata sehemu yenyewe nilikuwa napelekwa mimi sijui kwa kweli, kwa sababu mimi nimetoka kijijini, kwa mji wa Dar mimi siujui kwa kweli. Hata yani mimi nilikuwa napelekwa tu kama zoba tu. Kwa tumeenda bila kuongea chochote kwenye gari, ni kama mabubu. Nakwambia tumefika hadi kule, nakwambia tumesimama kwenye gari, naambia ndo sehemu yenyewe ndo tushafika. Yaani bonge la jumba, yani gorofa, yani nyumba ni nzuri. Unaona nzuri kweli. Nikasema hii ni kazi au ni kazi gani jamani, au kazi ya ndani ndo nimekuja kufanya? Maana jumba kubwa hata kama nikileta kufanya kazi ya ndani sitoweza. Kwa sababu hata vyakula vya pale sitoweza kupika. Yaani kwanza unavyoiona ndani nzuri. Okay, tumefika pale, kaambiwa kwanza vua viatu. Kavua viatu kwanza, nikaanza kuwa naogopa mno. Uoga kwa sababu pale hakuna mtu nayemjua, kwanza jengo lipo kimya. Kaniambia ingia. Yaani tuongee hivyo, ingia, yaani ananipa yani maelekezo tu. Kaingia, nilivyoingia pale akaniambia kaa hapo chini. Nilivyokaa pale kuna watu naona wamekuja. Wamevaa yani manguo ya misalaba. Unaona? Pale alivyokuja pale akaniambia vua hizo nguo zako. Kaenda sehemu nikavua nguo, akanipa mavazi yao nikavaa. Ah, mimi nikajua labda ndo nataka nianze kazi. Mimi sijui chochote. Kavaa pale akaniambia lete mkono wako wa kushoto. Kaleta mkono pale akanivisha pete. Yaani natetemeka, yani hata ule mkono nimepeleka natetemeka, yani kama kuna baridi natetemeka. Pale nataka kuongea akanifanyia hivi, nyamaza. Kanyamaza, basi mimi naona tu wanachonielekeza mimi nafanya. Unaona pale amemaliza kunivisha pete, tumekaa pale. Ndo akaanza kuniambia yule tuliokuja naye ndani, akaniambia sasa hapa ndo tushafika na kazi ndo shapata. Nikamwambia sawa, kazi nielekeze nifanye. Kazi hapa ufanyi kazi hapa. Ila hiyo pete ulovishwa ndo kazi yenyewe. Unaona, nikamwambia pete ndo kazi yenyewe. Sasa hii pete tu, sasa kazi vipi? Au ndo nikishafika nyumbani ndo mnaniambia nije nifanye kazi? Akasema wewe kuwa mpole. Kwani walivyoniambia yule nikufuata hajakupa maelekezo? Nikamwambia hajanipa maelekezo yote, lakini kaniambia niwe na kifua. Kwanza kabla hata sijaondoka kuna dada ameniambia kitu. Yaani utakachokikuta kule ndani kiwe pale pale. Yaani usitoe, yaani kitu chochote kwenda kule nje kumwambia mtu sijui nimeenda mle ndani kukuta kitu chochote, hapana. Yaani kama nilivyokuambia utakuwa na kifua, umeniambia na kifua, naomba iwe siri. Hata mimi mwenyewe ukija hapo usiniambie kama kuna kitu fulani. Kweli bwana. Maliza pale tukaondoka. Akaniambia usigeuke nyuma. Nakwambia nimefika kwenye gari naanza kumuuliza kaka, sasa ndo kazi gani? Akaniambia kwani wewe si ni mtu mzima na umesoma? Sasa unachofia ni nini? Basi sasa nikamuuliza hapa ni eneo gani? Hapa panaitwaje? Akaniambia ni posta. Unaona, posta sawa. Akaniambia sasa hapa mimi siwezi kukupeleka, kuna usafiri wako.
Naam, umesema kwamba mlivyotoka mkatoka na wewe kaka nje.
Ndio tulivyotoka kwanza tumesimama pale, ananipa maelekezo kidogo, tumesimama, kuna gari ilikuja kama gari ya Prado nyeusi imepaki pale kidogo, kuna mtu akawa ametoka. Alivyokuwa ametoka pale, amevaa nguo nyeusi, kila kitu cheusi, unaona, yani kila vazi toka chini hadi juu tu cheusi. Nikamwambia huyu ni nani? Hajanijibu chochote. Yule kaka akasogea hadi tulipo, akaniambia bosi za saa hizi. Sasa nikawa nageuka, mbona huyu haitikii? Kumbe naambiwa mimi. Nashangaa naitwa boss Malai, sina hela. Sasa pale alipokuja pale akachukua, kuna zilikuwa kadi mbili, ya gari na ya benki pamoja na ufunguo, amefanya hivi, akaniambia vitu vyako hivi. Sasa nikawa nataka kupokea lakini nasita, vitu vyangu. Akaniambia ndio, vitu vyako hivi, kuanzia leo tunakupa wewe. Nikachukua vile vitu. Nilivyochukua vile vitu akaniambia lile pale gari lako. Unaona, nikamwambia gari langu mimi au la huyu? Akaniambia kwani hapa umesimama ngapi alafu unaongea na nani? Naongea na wewe bosi wangu. Nikamwambia mimi gari langu La kwangu kabisa, au naenda nalo nyumbani au afu nawarudishia. Akaniambia hapana, yaani hili gari ni la kwako. Nikawa nashangaa mara mbili mbili, kwanza naligeukia naliangalia hili, yaani mimi nilikuwa nateseka nalala njaa, eti leo nakuja kutembelea gari? Hapana. Kamuuliza kaka, hapana, labda umekosea, umemletea mtu ambaye sio sahihi, sio mimi.